Kwa wale waliokufukuza kwa serikali na sasa wanakuwekelea lawama, na tulisikia hapo awali ndugu yetu Rais Uhuru Kenyatta akituambia ako na mshauri mkuu, amepata mshauri mwingine hii miaka 5. Ndio tumemuuliza ndugu yetu Rais kwa heshima, please Mr. President, we have respected you, we honored you by voting for you thrice in 10 years. You have served your time. Allow the people of Kenya to make their choice for the next president of the Republic of Kenya. Ama Meru mnataka kuonyeshwa na mtu mwenye mtapigia kura? Mumeamua? Mumejiamulia? Ndio tumesema hata huko kwetu Kiambu sisi wenyewe tumeamua kwa hiari yetu. And it is because we see the deputy president has a solid plan on what he intends to do. We, together with us as a team, not only for this team, but for our country. And it is on the basis of that solid plan that we are voting for William Ruto and will not be distracted by the insults that we hear coming from all quarters. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hata usikose usingizi. Wewe tunajua kazi yenye umefanyia Kenya, na tunajua term ya kwanza ya serikali ya Jubilee ile kazi ulifanya. Tunajua hii term ya pili ni nani wametuangusha na wakaangusha ajenda yetu ya Big Four, na hiyo ndio shida kubwa.